Wavuvi wa kutoka maeneo ya uvuvi ya Kilifi waliamkia maandamano hadi nje ya lango la makazi ya Gavana Gideon Mung'aro kwa lengo la kumwona gavana kwa ajili ya kuwasilisha malalamiko yao.
Haki yetu, haki yetu, haki yetu, haki yetu, haki yetu.
Haya ni maandamano, wavuvi na wachuuzi wameandamana, lengo ni kwenda kutetea haki zao, bahari yetu. Haki yetu, bahari yetu. Haki yetu, bahari yetu.
Bila shaka wana kilio wadau hawa wa baharini.
Tupewe nafasi tutengeneze memorandum ambao tutakuwa tunapinga zile sheria mpya ambazo zimetengenezwa kwamba wavuvi wetu watoke baharini kwa sababu mitego yao ambao wanatumia ni mitego ya haramu. Sisi tumekataa kwamba mitego yetu si ya haramu, mitego yetu ni ya halali, mitego yetu ni ya halali.
Aliyefika kuwasikiza hakuwa Gavana Mung'aro bali msaidizi wake aliyewaambia kwamba gavana kasafiri, lakini akawasikiliza.
Tulikuwa tuko hapa ndani tukasikia sauti, tukawa hatujajua exactly kile ambacho kinaendelea. Hatukuwa na hiyo prior notice ya kwamba labda pengine vitu kama hizi zingeweza kufanyika leo, lakini kwa sababu ninyi ni watu wetu, tukaona ya kwamba ni vizuri ya kwamba tukaweze kufika ili kwamba tukaweze kuwasikiza, ili kwamba tukaweze kujua hasa kile ambacho kinaendelea. Kwa saa hii vile tunaongea ni kwamba gavana wetu yuko safarini, yuko nje ya nchi. Kuna wengine wakubwa ambao tulikuwa nimeagiza kwamba wapigiwe simu labda pengine wakaweze kufika ili kwamba tukaweze kusikiza hii maneno kwa pamoja.
Wanasema tatizo lao ni uongozi kuhusu shughuli zao.
Gavana alipokuja kuweka jiwe la msingi pale baharini, tulimwambia ya kwamba hii ofisi ya Kilifi inahitaji director mpya au director. Na gavana akapiga simu hiyo kitu ishughulikiwe. Kuna wale ambao wamepeleka wamejaza fomu ya kuomba hiyo nafasi. Huu ni mwezi wa 3 unaenda wa 4, majina hayajakuwa shortlisted. Na tunajua kinachofanyika ni kitu gani, kwamba hawataki wale ambao watakuja kutuhudumia pale, hawataki wale ambao wako sawa, wanataka turegeshea wafisadi wale wale.
Kweli.
Na hii njama tunamwambia Mung'aro ya kwamba hii njama inapangwa na waziri wake Chula.
Kweli kabisa.
Chula ende nyumbani. Chula ende nyumbani. Hii njama inapangwa na chairman wake wa Public Service Board Bwana Muturi. Muturi ende nyumbani. Tunamwambia governor, tunatoa warning, tunamwambia governor, sisi tunatoa makataa kuanzia tarehe ya leo. Kuanzia tarehe ya leo mpaka tarehe 15. Iwapo governor hatatupatia director yule ambao tunamtaka, sasa hatutaki mwanamume, tunataka mama tena kutoka hapa hapa Kauma.
Hawakuridhika, wakaendelea na maandamano yao hadi Old Ferry. Kilio chao kikawa kimemfikia gavana aliyemtuma msemaji wa serikali ya kaunti ya Kilifi.
Mimi naomba hivi. Number 1, nimesema mnipatie watu wawili tukalifuatilie hilo la recruitment, si ndio? Naomba mnipatie kamiti dogo, si zile kamiti mrefu yenye tunaweza tukaketi, wako na hizo mambo yetu yenye tunataka tufanyiwe, tukae hata sisi wenyewe tuangalie hiyo memorandum tuone kama tunaweza tukaiboresha. Ndio ikifika pale angalau ikisomwa watu wa pwani wamesema hivi.
Wadau wakatoa tena kilio hicho mmoja baada ya mwingine.
Tumechoka. Mwangi peke yake si Mwangi peke yake. Ni ofisi zote za fisheries zimetulalia haki zetu. Umesikia? Ofisi zote za fisheries na huko juu county kuna baadhi nao pia wametulalia haki zetu. Tusemeni ukweli. Tusilalie mtu mmoja. Sasa basi, kama sheria wasema kuwa boti iwe na 36 feet. KEMSED. Hii si serikali? Ni serikali KEMSED. Kwa nini tuliunda makundi wakatupatia maboti ambayo hata futi 30 hayafiki? Na wao wanajua hizi sheria. Wakatuwekea na nyavu, nyavu hazitoshi. Nyavu ni vipande 9, vipande 8. Vingine tutafuta wenyewe na pesa. Kisha kitoka hapo nyinyi mwatulalia tena. Kuna nini hapa katikati? Mwataka tuishi au mwataka tuibe? Jengine, kama hiyo sheria nyavu Nyavu kama mwasema hazifai, kwa nini zinatengenezwa zinauzwa? Hizi nyavu si zinauzwa? Na kama hazifai, kwa nini ziruhusiwe kutengenezwa na zipewe license za kutengenezewa nyavu?
Tunaambiwa ni nyavu haramu za mkano. Kwenye Fisheries Act 2016 ambayo ilikuwa ili replace Cap 378, wanasema kwamba hizi nyavu ni haramu. Walipanga hiyo sheria, hawakutuhusisha. Iwapo importer akiimport hizo nyavu ana legal license ya kuimport. Kiwanda kina legal license ya kutengeneza. Mwenye duka ana legal license either ya county, ya national, ya kuuza. Mimi mvuvi nikienda kununua pia nalipia ushuru, lakini ikifika mwisho nikilipia ushuru kwenda na baharini nageuka kuwa haramu. Je, hiyo ni sawa? Haya mambo hatuyataki.
Kilio chao hakikutulizwa hapo, wadau hawa wakaishia ofisini kwa mbunge wa Kilifi Kaskazini Owen Baya.
Sisi sote ambao tunafanya kazi ya bahari hatuwezi kuja ofisini na kuajiriwa kazi. Na hii kazi ya uvuvi imeajiri kina mama, imeajiri bodaboda, imeajiri wavuvi, hata watoto wanasoma kwa ajili ya hii kazi. Kwa hivyo sisi tumependekeza hii sheria ya monofilament. Kufikia sasa sheria hii ya monofilament ifanywe amendment. Kwa sababu tunasema amendment kwa sababu gani? Kuna maziwa pengine katika Rift Valley labda iko tofauti na Bahari Hindi. Na hayo yote tumeyaeleza katika hii ripoti ambayo tunakukabidhi Bwana Owen.
Bwana Owen Baya atakutuma ukatutetee sisi kama kina mama, sisi twasomesha, sisi twalisha, tumelipangisha majumba, kila kitu cha tutegemea bahari sisi. Tuna vijana sasa hivi wamemaliza form 4, hawana kazi. Tumewatupa tena baharini. Kwa sababu ya nini? Hatutaki kutegemewa sana, tumechoka. Vijana wale sasa hivi washajifundisha mpaka wajua kuvua. Wengine wamepelekwa mpaka Kisumu, wamepewa Coxwell. Wafanye kazi gani sahihi kwa mtu apangie hizi sheria?
Hawakuchoka kumwelezea masaibu yao. Baada ya kuwasikiliza kwa makini, akapokea mswada wao wa maridhiano. Kumbe pumu ni hizo sheria za kimataifa kuhusu uvuvi. Mbunge Owen Baya akasema atalishughulikia mara moja swala hilo bungeni kupitia mswada unaokaribia kujadiliwa kuhusu sheria za kimataifa za uvuvi.
Tuko na nafasi bado ya kuibadilisha hii sheria. Ndio sababu mimi nitapokea hii memorandum ili ikifika wakati wa debate na wakati wa kuangalia amendments tuweke zile amendments. Vile mmenipatia, nitapatia mawakili wangu wa ofisini na my legal team kule Nairobi wapitie zile amendments, wazitengeneze kama amendments, alafu nitaziweka katika ile report, alafu nitawatumia zile amendments ili mjue ile vitu mnataka, hata mimi ninataka. Hii maneno ya kupiga marufuku nyavu ya mkano, nyavu ya mkano ndio imetukuza sote hapa. Leo watu waseme kwamba wanatoa nyavu ya mkano, hiyo ni kumaliza uvuvi hapa. Lakini hata swali ambalo niibuka ni kwamba yes, hamtaki nyavu za mkano zitumike katika hii bahari, lakini kuna wanabiashara wanauza nyavu za mkano. Mbona hatuja waambia hao kwamba hiyo ni halali? Ukiambiwa usivute bangi, hata yule muuzaji pia anaambiwa asifanye nini? Asiuze. Lakini hapa unaambiwa kwamba ni sawa muuzaji auze nyavu ya mkano lakini isitumike. Sasa hiyo ni sheria gani?
Nikiripotia COCOFM, mimi ni Lolani Kalu.
COCOFM, ladhayapwani.